Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabi alkiram, ikiwa ni halaka yetu ya 15 sawa na tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. La ilaha illa Allah, masiku yanazidi kukatika hadi leo tumeikamilisha nusu ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatujui tumetakabaliwa tufurahie ama tumekataliwa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vilio. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie kutokamana na kutakabaliwa, Allahumma amin. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni barnamiji yetu ya Fattabi'uni, nifuateni mimi mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aljuzu thani, tushirikiane tena kwa mara nyingine katika suala hili ambalo huenda likawa ni suala la utata kwa baadhi ya ndugu zetu na dada zetu. Tushirikiane ili kuwaondolea utata huu, na asli ya mapokezi yamehifadhiwa kwa Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayuqabbilu as-saim, je, mtu ambaye kwamba aliyefunga anaruhusiwa kumshumu mke wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba, isal hadha li Ummi Salama, suala lako hili muulizie Ummu Salama ambaye kwamba ni mama yake huyo muulizaji Umar ibn Abi Salama. Alipomuulizia mama akamwambia mtoto wake, naam, kana yasna'u dhalika sallallahu alaihi wasallam, hilo alikuwa akilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake ili hali akiwa amefunga. Suala hili la mwanamume kumshumu mke wake ili hali akiwa amefunga, asema Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi katika Sharh al-Mumti', kesi ziko mara tatu. Ya kwanza ni ile ambayo kwamba mwanamume atamshumu mke wake ili hali akiwa anamshumu bila matamanio, hiyo inafaa. Ya pili, awe atamshumu na atapatikaniwa na matamanio, lakini ataweza kuyazuia matamanio yake, vile vile inafaa. Ya tatu ni ile ambayo kwamba itamsababisha yeye kumharibia funga, hiyo ndio iliyokatazwa. Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe dini yetu, Allahumma amin.